Viongozi wa nchi wanatamani kutumia magari ya kifahari yaliyotengenezwa katika nchi zao. Ni kanuni isiyo rasmi katika hafla yoyote. Gari la kiongozi sio ishara ya utajiri wa nchi tu, bali ni sifa ya kitaifa. Joe Biden hutumia gari la aina ya Cadillac, limebadilikwa jina mnyama, lina bodi ya dereva na uzito wa tani 10. Boris Johnson husafiria Jaguar. Malkia Elizabeth wa pili Bentley na Angela Merkel Audi. Kiongozi wa Ufaransa Emmanuel Macron anatumia gari la Citroen DS7 linaloweza kufunguliwa sehemu ya juu. Nchini Urusi, magari ya aina hii yaliacha kutengenezwa zaidi ya miaka 20 iliyopita. Imechukua miaka 5 kwa sekta ya magari ya Urusi kuendana na ile ya dunia, kuanzia mchoro wa kwanza hadi kukamilisha gari. Gari aina ya AURUS, dhahabu ya Urusi. Tangu zamani, ubora wa magari ya viongozi hupewa kipaumbele. Gari la kwanza la kifahari la mfalme wa milki ya Urusi Nikolai wa pili ilikuwa Delaunay Belleville kutoka Ufaransa. Kiongozi wa wafanyakazi ulimwenguni Vladimir Lenin alipendelea magari ya Uingereza. Hizi ni gari pekee za kuteleza theluji duniani zenye msingi wa Rolls-Royce na zilishinda hali ngumu zaidi ya barabara mbaya. Stalin aliogopa sana kuuawa, alipendelea zaidi gari la dereva aina ya Packard la Marekani. Aliendeshwa kwa gari hilo mpaka mwisho wa miaka 40 wakati Umoja wa Kisovieti ulipoanza kutengeneza gari la dereva la aina yake, yaani ZIS 115. Kiongozi aliyefuata Khrushchev aliamini anapendwa na watu, hivyo hakutumia magari ya dereva, alipendelea gari za kiasili zenye sehemu ya juu inayoweza kufunguliwa. Lakini viongozi wa Umoja wa Kisovieti walianza tena kutumia magari ya dereva baada ya jaribio la kumuua Brezhnev mwaka 1969. Gari la mwisho la ZIL lililotumiwa na viongozi wa nchi lililotumiwa na rais wa Umoja wa Kisovieti Mikhail Gorbachev na baadaye na rais wa Urusi Boris Yeltsin. Umoja na uchumi wa Kisovieti ulisambaratika. Hayo yote yaliathiri vibaya sekta zote za viwanda ikiwemo sekta ya magari. Rais wa Urusi Boris Yeltsin alichagua Mercedes. Awali Vladimir Putin pia alitumia magari hayo. Kabla ya Urusi kuwa na fedha, teknolojia na wataalamu wanaoweza kutekeleza mradi mkubwa wa kuunda magari.
Главный автор
Mwanzilishi mkuu ni rais wetu.
еще в 2012 году
Mwaka 2000 alimwambia waziri wa viwanda na biashara kuwa sasa muda umefika kwa Urusi kuunda gari lake yenyewe kwa kutumia jukwaa moja tu.
промышленности и торговли сказал, что пришло время
Hiyo ilikuwa msingi wa dhana ya mradi huo.
была концепция этого проекта.
Mradi wa kuunda magari ya watu mashuhuri unatoa aina mpya ya magari ya kifahari. Mbali na limousine kuna aina za sedan na kadhalika, zikusanywa kulingana na mahitaji ya kila mteja, lakini zina msingi mmoja wa teknolojia.
Задача была, чтобы машина, свойства, которые удовлетворяют заказчику по назначению, потому что у него есть специфические свои свойства.
Lengo lilikuwa ni kuunda gari lenye sifa zitakazoridhisha mahitaji maalum ya kitengo cha idara ya usalama, kwa sababu kuna matakwa maalum, na pia mahitaji ya wanunuzi wa magari ya kifahari katika soko la rejareja.
Также, с другой стороны, этот автомобиль должен удовлетворять требованиям розничного потребителя, который на тот момент использовал автомобиль люкс-класса.
Это не просто
Hili sio gari kwa kiongozi tu, bali ni msingi wa kuzuka kwa miundo mbalimbali ya magari na teknolojia.
технологиям.
Mradi wa Kortesh ulikabidhiwa taasisi mashuhuri ya NAMI iliyounda gari la kwanza la Kisovieti, lakini baada ya mabadiliko NAMI haikuweza kufanya mradi mkubwa kama huo. Miaka ya 90 mipango yote ilisambaratika.
90-е годы это был провал. То есть все талантливые люди, они кто уехал, кто занялся другими делами, уже не вернулся в свою любимую отрасль.
Watu wenye vipaji waliondoka au kufanya kazi nyingine, hawakurudi tena sekta hii.
Институт, он еще не умер, но еле-еле дышал.
Taasisi bado ilikuwa hai, lakini ilikuwa na shida nyingi. Mashine zote zilikuwa na miaka 40 au 50 kwa wastani.
Возраст оборудования был лет 40-50 там крыша текла.
Pia paa lilikuwa limevunjika, na bado tulipewa kazi ya kujenga Bentley karibu tangu mwanzo.
И тут вот такая задача сделать Бентли, в чистом поле практически.
Здесь работало, я боюсь соврать, порядка 500-600 человек.
Takriban watu 500 au 600 walifanya kazi hapa.
Средний возраст был сильно за 60.
Mfanyakazi wa kawaida alikuwa na umri wa zaidi ya miaka 60.
Начав выполнять этот проект, мы начали одновременно с проектом строить команду.
Tulipoanza mradi huu, tulianzisha timu mpya.
Tuliwatafuta wataalamu wenye elimu ya Kisovieti na wengine hawakukubali kwa sababu ya mashaka mengi, hasa mwanzoni. Pia kulikuwa na wataalamu vijana wapya. Tulikuwa tukichunguza ujuzi wa kila mtu, hivyo tukaunda timu yetu. Taasisi ilikusanya watu wengi waliofahamu jinsi ya kutengeneza bidhaa hii na wako tayari.
И, главное, хотели сделать продукт.
Watu wachache tu wanajua jinsi gari linavyotengenezwa. Kila mtu anadhani kuwa mbunifu huchukua kalamu na kuchora sehemu ya kwanza kwenye ubao. Kwa kweli, yote huanza kwa soko. Nilipoanza kufanya kazi nami, hakukuwa na idara ya ujuzi. Enzi ya Kisovieti, watu walijitahidi kutimiza matakwa ya kiufundi tu. Sasa wanajali uwezo wa gari wa kushindana sokoni. Wanatafuta watu wanaotaka kununua gari na kujua mahitaji yao. Halafu wanaunda orodha ya sifa na kuwapeleka wabunifu na kadhalika. Mabadiliko yoyote yasiyothibitishwa na watumiaji ni ghali. Watumiaji wanaweza kusema, hapana, rudisha kila kitu. Hiyo inachukua muda na fedha. Kwanza ilihitajika kupata sehemu ya kipekee itakayotofautisha gari hili kwa mengine na pia yenye alama ya nchi iliyolitengeneza. Sehemu kuu ilikuwa kichungi kikubwa cha radieta ambacho ni msingi wa muundo wote. Tulichukua mfano wa gari la kwanza la kifahari la Umoja wa Kisovieti aina ya ZIS 110 ambalo ni chanzo cha michoro ya kwanza. Lilikuwa na sehemu ndefu ya mbele na ni refu kwa jumla. Kadri urefu unavyoongezeka kutoka kwa nguzo ya mbele hadi ekseli ya gurudumu, ndivyo gari linavyokuwa ghali zaidi na lenye hadhi. Lakini wabunifu na wahandisi walipoanza kuliunda lilibadilika. Tulishtuka tulipopata gari lenye umbo wa kiboko, kwani sehemu mpya maalum ziliharibu uwiano.
Портили пропорции.
Watu walikasirikiana kwenye mikutano, wabunifu wakilaumiana na wahandisi. Wahandisi wanajali zaidi teknolojia na urahisi, wakati wabunifu wanazingatia urembo tu. Daima kuna migogoro kama hizi, kwani ikiwa gari ni zuri basi si la teknolojia na kinyume. Hii ilikuwa sababu ya mapigano yetu. Wataalamu wetu wa mauzo walipendekeza kufanya uchambuzi muhimu uitwao kliniki ya gari. Tunachukua sampuli ya kwanza kabisa ambayo ni mfano kamili wa gari la poliuretani. Ni kama plastiki ya povu lenye magurudumu. Tunabadika vioo na kupaka rangi ili ionekane kama gari kamili lisilo la bandika. Tulipata maoni ya watu wanaotumia magari ya kifahari.
60 владельцев Rolls-Royce.
Wenye magari 60 wa Rolls-Royce na Bentley walikuja ukumbini ambako kulikuwa na sampuli yetu pamoja na washindani. Tuliwauliza wanapendezwa na nini na wanakosoa nini, tukaandika yote.
Поругать за что-то. И все это на карандаш.
Maoni yao yalituvunja moyo. Walisema gari letu linaonekana la kizamani na la kawaida tu. Hilo linawezekanaje? Tulishauriana na kufikiri yote ni sawa. Wasio wataalamu ndio watu walioliona kwa mara ya kwanza. Kwa jumla, walikuwa na maoni hasi sana juu ya kile tulichofanya. Sisi wabunifu tuliwaomba wahandisi warefushe boneti kwa milimita 200 ili gari liwe na mwonekano maalum na wa Kirusi. Watu wakauliza, gari hili ni la Kirusi kwa kiasi gani? Wabunifu na wanahandisi wanapopigana wanaweza kuunda gari lenye sura ya Kirusi. Mistari ya mlalo hufanya gari lionekane lenye muundo wa mtirizi na kasi kubwa, wakati mistari wima inafanya gari lionekane la kifahari lenye nguvu na imara zaidi. Ukitazama gari letu utaona safu ya nguzo kubwa na thabiti ambalo haliwezi kuvunjika au kusongeshwa. Hatua ya pili ya kliniki ya gari hufanywa baada ya sehemu ya ndani kukamilika. Ya tatu hufanywa baada ya gari kuwa tayari kuendesha. Tunatengeneza gari hatua kwa hatua ili ilitosheleze mahitaji yote ya watu wanaotaka kulinunua litakapoanza kuuzwa. Hivyo tumejua mengi kuhusu muundo wa nje, lakini kuna nini ndani? Gari la rais linapaswa kukidhi vigezo gani?
Tunaandika orodha moja ya sifa karibu 500 za gari litakaloundwa.
Характеристики потенциального автомобиля мы выписываем в виде одного документа, он называется каталог ключевых характеристик, порядка 500 позиций.
Kwa mfano, tunaandika ulaini wa mwendo na kutaja kadiri yake, yaani unapaswa kupita washindani wote au kuwa sawa nao au katuujali.
Например, мы пишем плавность хода по булыжной мостовой. И нужно указать, какая это плавность хода.
Gari likiwa ni bora katika kila kitu litakuwa ghali kwa mara 10 kuliko magari ya washindani.
Она должна быть лучше, чем у всех конкурентов, такая же или нам не важно. Конечно, потому что поставьте все лучше, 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 лучше всех.
Mfano, mwendo wa gari letu lazima uwe laini zaidi kuliko wa washindani wote, kwa sababu linaundwa kwa ajili ya abiria wa nyuma.
Получится автомобиль идеальный, но он получится в 10 раз дороже конкурентов. Например, когда мы написали плавность хода, мы ставили, что плавность хода должна быть лучшая среди наших конкурентов, потому что мы строим автомобиль вокруг заднего пассажира.
Lakini tunaandika uendeshaji wa magari lazima uwe na kiwango cha wastani na sio bora, kwani abiria wa nyuma hazingatii sana uendeshaji wa gari lenyewe.
Поэтому в следующей строчке, например, управляемость пишем не лучшая, а на уровне, потому что в данном случае нам управляемость острая такая, которая захватывает владельцев, не нужна. И вот так 500 пунктов проранжировано, и они передаются потом конструкторам, дизайнерам, и они смотрят на них и начинают делать автомобиль, который соответствует данному документу.
Hivyo pointi zote 500 zinaorodheshwa na kupewa wabunifu na wahandisi na kuanza kutengeneza gari kulingana na vigezo hivi.
Если мы посмотрим на создание новых моделей автомобилей у конкурентов, всегда берется за основу предыдущая модель, предыдущая генерация.
Washindani wetu daima hutumia miundo ya magari yaliyopo kuunda gari jipya, lakini mradi wetu ni wa kipekee kwani ulianza upya.
Наш проект уникален в том числе тем, что он, по сути, стартовал с нуля.
Tunatumia vifungu vichache vya kawaida ambavyo vinafaa kwa magari mengi ya kisasa, lakini mifumo na sehemu zote zinaundwa mahsusi kwa ajili ya mradi wetu mpya.
Конечно же, мы используем некоторые мелкие элементы, которые стандартизованы и которые подходят ко многим современным автомобилям.
Ni kazi kubwa zaidi kuliko ile ya watengenezaji wa jadi wa magari wanaotengeneza muundo mmoja baada ya mwingine, kwa sababu ni kweli kazi ngumu na ya kipekee kulingana na magari ya kawaida.
Но все остальное — это системы, подсистемы компоненты, собранные с нуля специально под наш проект. И, соответственно, фронт работы колоссальный. Он гораздо больше, чем у традиционных автопроизводителей при классическом переходе с одной модели на другую.
Mradi ulikuwa unaendelea vizuri wakati hali ya kimataifa ilipobadilika ghafla. Mgogoro kati ya nchi za magharibi na mashariki ulioanza mwaka 2014 ulivunja uhusiano wa kiuchumi kati ya nchi. Watu wachache tu waliamini kufaulu kwa mradi huo, walidhani hakuna kitu kitakachotokea na wauzaji pia walikosa matumaini.
Мало кто верил, особенно кто был вовне. Они думали, работает, значит, ничего не получится. И поставщики с нами примерно так же общались. То, что проект поехал, как раз очень большая заслуга, конечно, вот этих наших компетенций в области 3D-печати.
Mafanikio yetu ni maendeleo makubwa yanayothibitisha uwezo wetu katika sekta ya uchapishaji wa 3D.
Мы исторически одни из первых в стране, кто этими технологиями овладел.
Sisi ni miongoni mwa watu wa kwanza nchini walioanza kutumia teknolojia hii.
Это значительно позволяет сократить сроки изготовления прототипов автомобилей.
Inapunguza sana muda wa uzalishaji wa mifano ya magari. Mifano ya kwanza, sehemu za ndani, mfumo wa AC na sehemu nyingi zilizochapishwa kwa 3D.
Весь интерьер, система кондиционирования, много деталей печатали на 3D-принтерах для первых прототипов.
Tuna mojawapo ya viwanda bora vya kisasa vya kusubia chuma.
У нас это одно из самых современных и хороших литеек по цветному литью.
Mfua chuma mkuu na fundi wa kusubu hutekeleza kazi ngumu na ya ubora wa juu pamoja.
Служба главной металлургии вместе с литейщиками делают хорошие сложные вещи.
Pia tuna zana za uzalishaji nzuri sana katika sekta ya utengenezaji wa kimakanika.
По мехобработке очень хорошая база производства, налаженный современный станочный парк.
Wataalamu muhimu zaidi ni makanika na wahandisi. Hakuna tatizo lolote la kiteknolojia ambalo hawawezi kutatua.
Самое главное — специалисты и операторы, и технологи. Наверное, нету технологической задачи, которую я не могу решить.
Tulipotaka kutembelea Bentley au Rolls-Royce, walikataa na kuambiwa sisi ni washindani.
Мы, когда хотели посетить то ли Бентли, то ли Роллс, они нам отказали, сказали, что это конкуренты.
Tulitabasamu pia, lakini wanaelewa tunaendelea.
Мы тоже заулыбались, но они действительно понимают, что ничто не стоит на месте.
Inaonekana Warusi wanatengeneza gari na itakuwa ya kufurahisha kuona matokeo yao.
Да? Вроде русские, да, делают какую-то машину, очень смешно, что у них там получится, но все развиваются, и если ты не будешь останавливаться, ты создашь продукт.
Lakini wote wanaendelea na usipoacha utafanikiwa bila shaka. Leo haiwezekani kuvumbua gari upya. Unaweza tu kutegemea utaalamu na uzoefu wa kimataifa.
Двигатель, который был разработан еще в 19 веке, поршневой.
Injini iliyotengenezwa katika karne ya 19 ni ya pistoni.
Всегда спрашивают, а что там можно сделать-то?
Daima tunaulizwa tunaweza kufanya nini zaidi, tulifanya nini tangu wakati ule?
Что ж вы делаете целыми днями, годами, месяцами, десятилетиями?
Injini inabadilika kulingana na mahitaji mapya na kutumia teknolojia mpya kama uvumbuzi wowote ule wa kiufundi.
Как любой технический объект, двигатель, он развивается под новые требования, новые технологии.
Как известно, мы его спроектировали в партнерстве с одной именитой компанией.
Kama unavyojua, tulitengeneza kwa kushirikiana na kampuni maarufu. Huenda ukasikia kwamba injini ni ya gari jingine, lakini si kweli.
Иногда можно встретить мнение, что мотор заимствован от другого автомобиля. Это, конечно же, не так.
Injini ilibuniwa kulingana na sifa zetu na kanuni za magari ya AURUS.
Двигатель спроектирован по нашим техническим заданиям в соответствии с требованиями именно автомобилей «AURUS».
Lina injini chotara, uwezo wake ni nguvu farasi 600. Gari linaongeza kasi mpaka kilomita 100 kwa sekunde 6.
Что нам, как владельцу автомобиля, надо от двигателя?
Sisi wenye magari tunahitaji nini katika injini?
Главное, чтобы он был отзывчив.
Jambo kuu ni mwitikio.
На нажатие на педаль газа вы должны мгновенно получать то удовольствие, ради чего вы покупаете машину.
Unapotia gia lazima uridhishwe mara moja wakati wa kununua gari, hisia wa mwili unavyovutwa kwenye kiti.
Да? Приятное вдавливание тела в сиденье. Но при этом вы должны чувствовать звук.
Lakini wakati huo huo unapaswa kuhisi sauti.
Аурус очень правильный автомобиль, потому что если вы двигаетесь мягко и солидно, то и звук мягкий и солидный.
AURUS ina mwitikio wa hila ya juu sana. Ukiliendesha kwa ulaini na utulivu, litasikika hivyo.
Если вы хотите нажать на педаль и почувствовать мощь 600 лошадиных сил, то он рявкнет как 600 лошадиных сил, а не бархатистым, нежным голосом.
Ukitaka kuongeza kasi kwa nguvu farasi 600, litanguruma kama gari lenye nguvu farasi 600 na sio kwa sauti laini. Swala kuu la wenye shaka juu ya gari linahusu uwepo wa sehemu za Kirusi, kwa sababu Porsche ilishiriki katika utengenezaji wa injini.
Насколько я знаю, нет ни одной страны в мире, которая все комплектующие даже на двигатель делает у себя на территории.
Kama ninavyojua, hakuna nchi hata moja inayotengeneza peke yake sehemu zote za injini.
У Rolls-Royce спросили, а что в вашем автомобиле английского?
Kampuni ya Rolls-Royce iliulizwa, kuna nini ya Kiingereza katika gari lenu? Sehemu ngapi zina asili ya Uingereza?
Сколько деталей производится в Англии? 10%.
10%. Kwa sababu gani?
Спросили, почему? Потому что мы хотим, чтобы машина была не только английская, но и самая лучшая.
Tunataka gari lisiwe la Kiingereza tu, lakini pia bora. Pia tunataka gari liwe si tu ya Urusi, bali bora.
Также и здесь. Мы хотим, чтобы машина была не только русской, но и самой лучшей.
Kuna sehemu fulani na mitambo ambayo haiwezi kutengenezwa nchini Urusi, lakini tunawasiliana na watengenezaji wa kiasili, wanaangalia mradi na kusema sawa, ni ya kuvutia, tutafuatilia teknolojia hii kwa ajili yenu.
Есть определенные узлы агрегаты, которые невозможно изготовить на территории России. Но мы работаем над локализацией. Мы выходим на предприятие, они смотрят на это и говорят: окей, нам кажется, это интересно, мы, значит, освоим эту технологию для вас.
Takriban viwanda 50 vya Urusi vinatengeneza magari ya AURUS kuanzia Moscow hadi Krasnoyarsk.
Тот же КАМАЗ сейчас модернизирует свое литейное производство и осваивает литье, для которого в России никто не взялся.
KAMAZ sasa inaboresha viwanda vyake vya kusubia chuma na unajifunza teknolojia za kusubia chuma ambazo haziwahi kutumiwa Urusi.
Русская кожа, Рязанский завод показали удивительный рост качества.
Kiwanda cha Ryazan kiliboresha sana ubora wa ngozi.
Даже западные наши партнеры, они говорят, что уровень русской кожи, он на мировом уровне.
Hata washirika wetu wa Ulaya wanasema ubora wa ngozi ya Urusi sasa unalingana na viwango vya ulimwengu. Kuna ushindani mkali katika sekta hii, kwa hivyo kila kosa linachunguzwa kwa uangalifu mkubwa. Mwaka 2011 limousine ya Barack Obama ilipotoka ubalozi wa Marekani mjini Dublin, chasi ilikuama kwa tuta kwenye lango. Mara moja maofisa ya idara wa ujasiri walileta basi ndogo kuzuia umati wa watu.
Мы учли этот момент, и клиренс нашего автомобиля порядка 20 сантиметров.
Tulizingatia hili na urefu wa gari letu kutoka ardhini ni sentimita 20.
То есть такого не произойдет.
Mwaka 2017 Cadillac ya Donald Trump haikutoshea kwenye lango la jumba la ufalme wa Brussels. Milango na bodi ya gari ilikuwa mzito sana kwa sababu ya mifumo ya ulinzi. Trump hakuwa na budi kutembea akivunja taratibu za usalama. Mwaka 2020 waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson alipatwa na ajali kwa Jaguar yake. Mwandamanaji aliposimama barabarani, gari la idara ya usalama lilipiga breki hafla, lakini liligonga buti la Jaguar. Magari ya kisasa yamejaa vifaa vya elektroniki vinavyowasaidia madereva kukabiliana na hatari yoyote barabarani. Kila kitu kinazingatiwa.
Это уже такое цифровое устройство на колесах.
Ni kama kifaa cha kidijitali kwenye magurudumu.
Большинство автомобильных производителей, мы в том числе, ставят перед собой задачу повышения безопасности и повышения комфорта передвижения.
Watengenezaji wengi wa magari tukiwemo wanajitahidi kuboresha usalama na urahisi wa kuendesha gari. Tukizungumzia usalama, ni muhimu sana kwa mifumo tofauti ya msaada kwa dereva kumsaidia.
Если говорить про безопасность, то здесь, безусловно, огромную роль играют сейчас различные системы помощи водителю.
Mifumo haya ya ADAS imeundwa kuendana na hali ya Urusi.
При выполнении каких-то маневров. Мы их называем ADAS-системы, они были адаптированы к российским условиям.
Tuna maeneo ya kaskazini ambapo hali joto hupungua hadi digrii 40 chini ya sufuri.
У нас есть северные регионы, там температура опускается до минус 40.
Hata wakati wa theluji na hali ngumu, mfumo wetu unatambua vitu muhimu na humwarifu dereva kinachotokea barabarani.
При таких достаточно сложных условиях наша система все равно распознает необходимый объект, и водителю подсказывает о том, что сейчас есть на дорогах.
Любой конструктор должен лично ощутить то, что он проектирует.
Wahandisi wanapaswa kujaribu wenyewe walichounda.
То есть появление первых прототипов проводились многочисленные испытания на дорогах полигона.
Majaribio mengi ya barabarani yalifanywa tangu kuunda sampuli za kwanza.
Вообще машина, конечно, просит нажать на газ.
Bila shaka gari linakuomba uongeze kasi, lakini tayari dereva mmoja amefanya hivyo na kugonga ua, kwa hivyo tulilazimika kuweka vizuizi.
Но у нас тут уже один водитель нажал, поставили отбойники в итоге, потому что забор не выдержал.
Kabla ya gari kwenda barabarani, lazima lipitie majaribio makubwa kadhaa katika hali halisi. Kituo cha majaribio cha Nami kinafanya hayo.
Для того, чтобы получить допуск на дороге, любой автомобиль должен соответствовать как минимум 60 критериям.
Magari yote lazima yalingane na angalau vigezo 60 kama usalama wa abiria wakati wa ajali, uonaji, usalama wa mazingira, matumizi ya mafuta, breki na kadhalika.
Здесь и пассивная безопасность, и обзорность, светотехника, экология, расход топлива, тормоза. Безусловно, самыми выдающимися являются требования по активной и пассивной безопасности, потому что за этими требованиями стоит сохранение жизни участников дорожного движения.
Muhimu zaidi ni tabia za gari zinazozuia ajali zisitokeze na usalama wa abiria wakati wa ajali.
Фронтальный удар.
Uhai wa wenye gari unategemea hilo.
Как вы знаете, современные автомобили напичканы сложнейшими электронными системами.
Kiasi cha athiri kwa sehemu ya mbele na upande.
Весомая работа, так называемый краш-тест, чтобы гарантировать потребителю не только минимальный уровень безопасности, но и уровень превышающий его.
Kama unavyojua, magari ya kisasa yana vifaa hodari vya elektroniki. Lazima kuhakikisha viwango vya juu vya usalama wa abiria.
Так жалко, когда бьется на скорости автомобиль, просто вот сердце кровью обливается, но тут ничего не поделаешь, обязательно обеспечиваем режим прохождения сертификации.
Inasikitisha sana kuona gari linapovunjika likienda kwa kasi kubwa, lakini tufanyeje? Tunapaswa kuhakikisha kuwa matakwa ya vyeti yanatimizwa. Siwezi kutaja kiasi sahihi, lakini baada ya majaribio tumefanya mabadiliko karibu 1000.
Количество изменений по результатам испытаний нельзя сказать точно, но оно измеряется тысячами. Мы проверяем специальных дорожных сооружений, чтобы автомобиль не занесло, чтобы он тормозился максимально коротким тормозным путем.
Tunatumia vifaa maalum ili kuhakikisha kuwa gari halichachariki na pia breki zinasimamisha gari upesi sana.
Eneo la majaribio lina aina 15 za barabara. Tunapita pia barabara zinazoitwa barabara maalum. Barabara ya mawe ilijengwa ili kuhakikisha uthabiti wa gari. Inatetemesha gari kwa namna zote. Kilomita 1 kwenye barabara hii ni sawa na kilomita 7 hadi 20 katika barabara ya kawaida. Hivyo uchakavu ni mkubwa sana.
То есть коэффициент ускорения и износа колоссальный.
Limousine ya rais wa Urusi ni nzito kwa mara mbili kuliko aina ya kiraia kwa sababu ya dereva. Ina uzito wa tani 6.5. Kuhusu limousine ni siri, hatuwezi kufichua matakwa maalum ya gari la kiongozi wa nchi, lakini lilipita majaribio yote yaliyohitajika ya magari ya kawaida.
И наравне со всеми.
Wakati gari la rais lilipomalizika na wote wakakubaliana kwamba hiyo ndiyo gari la kiongozi wa nchi, kuliitishwa mkutano mmoja zaidi.
Поначалу казалось всем, что придумать название — это просто, сейчас сядем все вместе, каждый накидает варианты, и вот оно название.
Mwanzoni tulifikiri kulipa gari jina ni rahisi. Tulibadilishana mawazo na kupata jina, halafu tukajiuliza litapokelewa vipi kwa lugha nyingine.
А потом вскрылось. А как же это название будет звучать на иностранных языках? Перед тем, как придумать название, нужно, чтобы была четкая философия у бренда.
Hivyo kabla ya kuliidhinisha, tulihitaji kufafanua falsafa ya gari lenyewe kwa uangalifu, sababu ya kuwepo kwake na lengo lake.
Зачем этот бренд пришел в этот мир, какая его цель. Долго думали, пришли к синтетическому названию, которое совместило в себе два других слова.
Tulifikiria kwa muda mrefu, tukachanganya maneno mawili, Aurum ambalo ni dhahabu na Rus, jina fupi la Urusi duniani.
Аурум — это золото, и Рус — это обозначение России, которое общепринято в мировое.
Tulichunguza jinsi lilivyosikika kwa lugha 24 na ilikuwa vizuri.
Мы проверили звучание на 24 языках. Все звучит хорошо.
Создавая автомобиль, постоянно помнили о том, что у нас есть некая веха.
Tulipounda gari daima tulizingatia tarehe ya mwisho ambayo haingeweza kucheleweshwa.
Эту веху нельзя было не перенести во времени.
Kadri siku hii ilivyokaribia ndivyo tulifanywa kazi kwa bidii zaidi.
И чем ближе мы подходили к этому событию, тем напряженнее шла работа.
Tarehe hii ya kupeleka gari kwa rais ilikuwa kuapishwa kwake.
Ключевая такая веха была это инаугурация, когда нужно было отдать автомобиль уже под заказчика, и видно было, как тяжелоконструктора с горящими глазами не уходили со сборки, там ночевали вместе с нами.
Macho ya wahandisi yaking'aa kwa shauku. Walifanya kazi usiku pamoja nasi katika banda la uunganishaji. Tumekaa kazini usiku mfululizo ili tutimize kazi zote.
Мы на работе реально проводили там несколько ночей подряд, именно решая задачи.
Siku chache kabla ya kuapishwa, hatukuwa na uhakika kama tutaweza kulitoa gari kwa wakati au la.
Когда ты за несколько дней еще не уверен, что ты сможешь отдать автомобиль под инаугурацию.
В эфире Москва, Кремль.
Tunatangaza moja kwa moja kutoka Moscow, Kremlin.
Все внимание сейчас приковано к событиям в центре, в самом сердце российской столицы.
Wote wanatazama kinachotokea katikati ya mji mkuu wa Urusi. Baada ya dakika chache, Vladimir Putin ataapishwa kuwa rais wa Urusi.
Через несколько минут начнется церемония вступления в должность избранного президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина.
Ну, вот этот вот адреналин, который нацелен, чтобы все-таки добить проблему, она не дает возможности мозгу расслабиться.
Wasiwasi na hamu ya kutatua tatizo hairuhusu ubongo wako utulie.
Полет фантазии был такой, долго потом вспоминали разные идеи, которые предлагались для решения.
Tutakumbuka kwa muda mrefu mawazo tuliyofikiria kuhusu jinsi ya kutatua matatizo mbalimbali. Siku moja tutaeleza kilichotokea.
Потом как-нибудь расскажем, что же было.
Когда машина должна была первый раз поехать, это день инаугурации, все на МИ, все в таком ожидании, это как пуск ракеты в космос, да, все стоят и смотрят, как она летит.
Siku ya kuapishwa, taasisi nzima ya NAMI ilikuwa na wasiwasi mkubwa. Ilikuwa ni kama kutazama urushaji wa roketi.
Также мы смотрим, столько времени мы делали, столько сил, средств, энергии столько потрачено, и вот она должна проехать.
Tumetumia wakati na jitihada, fedha na nguvu nyingi sana, na sasa hatimaye gari litaenda.
Мы собрались в большом зале, вывели на экран прямую трансляцию инаугурации.
Tulikusanyika katika ukumbi mkubwa ambapo hafla ya kuapishwa ilitangazwa.
Вспотели ладони, конечно, потому что все люди увидели эту машину полностью по-настоящему именно на инаугурации.
Mikono yangu ilitokwa na jasho wakati kila mtu alipoona gari hili kwa mara ya kwanza.
Было переживание волнение, что скажут.
Tulihofia watasema nini.
А сейчас, думаем, даже не специалисты поняли, что президент сел в какой-то необычный автомобиль.
Sasa nadhani hata wasiojua wameelewa kuwa rais alipanda gari lisilo la kawaida.
Так, с этого дня, 7 мая 2018 года, глава российского государства вновь будет передвигаться на машине отечественного производства.
Kuanzia leo tarehe 7 Mei mwaka 2018, rais wa Urusi atatumia gari linalotengenezwa nchini Urusi.
И как она поехала,
Gari lilipokwenda, kila mtu alipiga makofi.
Был очень волнительный момент. Отслеживали каждый нюанс, как автомобиль выехал, как он повернул, как он движется.
Ilisisimua sana kufuatilia kila kitu, yaani jinsi ilivyoondoka, ilivyogeuka na kubadili mwelekeo.
Конечно же, когда увидели, что это действие завершилось успешно, то это было большое удовлетворение, я думаю, у каждого из нас.
Bila shaka tulipoona kila kitu kilikuwa kikiendelea vizuri, sote tulifurahi sana.
Но самое главное,
Jambo muhimu zaidi ni fahari tuliyohisi na furaha ya kuwa wote waliona tulichofanya na kutimiza.
что мы здесь делаем, что получилось, и вот как это выглядит, как едет, и как люди восхищаются тем, что получилось.
Waliona jinsi gari linavyoonekana na kwenda. Nilifurahi kuona jinsi watu wanavyofurahia kile kilichotokea.
Огромное чувство гордости за то, что автомобиль достоин нашей страны.
Tulihisi fahari kubwa kwani gari ni la nchi yetu.
с момента, когда была поставлена задача сделать автомобиль, до инаугурации президента, когда этот автомобиль впервые показали публике, прошло 5 лет.
Imepita miaka 5 kuanzia wakati utengenezaji wa gari ulipoanza hadi kuapishwa kwa rais na kulionyesha kwa umma.
За 5 лет с нуля создать продукт — это очень быстро.
Ni haraka sana kuunda gari mpya kutoka mwanzo kwa muda huo.
Luxury vehicles from Russia.
Мы с поставщиками
Tunapowasiliana na wauzaji tunaona jinsi mtazamo wao ulivyobadilika. Kabla ya kuapishwa kwa rais, tuliwaomba wafanye kazi nasi. Baada ya kuapishwa kwa rais, wengi walitamani kujiunga na mradi huo, hivyo mtazamo wa washirika wetu ulikuwa umebadilika kabisa.
наших партнеров.
Tarehe 31 Mei mwaka 2021, uzalishaji wa AURUS ulianza katika eneo maalum la kiuchumi la Alabuga huko Tatarstan.
Рассчитываем, что серийный выпуск автомашины «Аурус» усилит присутствие российских автомобилей и на международном рынке.
Tunatarajia hilo litaimarisha uwepo wa magari ya Urusi katika soko la kimataifa. Kama unavyojua, ninatumia magari haya, hata niliyaendesha kwa mara nyingi.
Как вы знаете, я езжу на таких машинах и сам за рулем неоднократно бывал.
Kweli ni gari safi na bora ambalo linalingana viwango vyote vya kimataifa.
Это действительно достойная, качественная машина, соответствующая всем мировым стандартам.
Gari la kwanza lililotengenezwa ni sedan ya kifahari AURUS Senat. Baadaye kiwanda hiki kitazalisha magari ya aina ya SAF.
При всей серийности штучное производство.
Licha ya uzalishaji wa mfululizo na mbinu moja, magari yote ya kifahari hutengenezwa kwa maagizo ya wateja na huboreshwa ili kukidhi mahitaji ya kila mtu.
В конечном сегменте все машины производятся штучно, они максимально кастомизированы, и каждый автомобиль соответствует под индивидуальный заказчика. Главная задача Ауруса как проекта – это поднять уверенность в том, что мы можем создавать
Lengo kuu la mradi wa AURUS ni kuhakikisha uwezo wetu wa kutengeneza gari linalofaa.
Мы стремимся
Lengo letu ni kuzalisha magari 5,000 kwa mwaka ya aina tofauti.
разных накопленной компетенций дала нам
Ujuzi tuliopata ulituwezesha kuinua kiwango, hivyo tuliweza kubuni na kutengeneza magari ya kifahari na kushindana katika soko hilo. Tulitaka kuonyesha ukomavu wa sekta yetu ya magari. Mwanzoni AURUS ilikuwa gari la rais tu, lakini sasa inatumiwa zaidi na zaidi kwa safari za kibinafsi. Inapaswa kufunga mkanda ili tusilipe faini. Hivyo ndivyo mambo yanavyokuwa daima nchini Urusi. Tukitaka kitu fulani tutakipata.
Я понимаю, что, скорее всего, в моей жизни больше таких проектов не будет.
Nafikiri mradi kama huu hautatokea tena katika maisha yangu.
То есть, понимаете, да, меня тогда еще не было.
ZIL ni gari lililoundwa kabla sijazaliwa.
Следующий проект, возможно, меня уже не будет.
Nitakuwa nimeaga dunia kabla ya mradi ujao.
Удалось создать конкурентоспособный продукт.
Tumeunda bidhaa yenye uwezo wa kushindana aina za magari ya dereva na mepesi.
Семейство и легкое. И все это создано платформе.
Magari yote yana muundo mmoja. Hakuna miradi mingine kama hiyo ulimwenguni.
Пожалуй, проектов в мире, может быть, даже больше и нет.